Harusi za Zanzibar, mtu akiambiwa bwana Zanzibar maskini hakubali. Lakini si za wanaume, wanawake. Wanaume hatuna makubwa. Wanaume kwetu utake mwenyewe, lakini sambusa, halua, kuna wengine wanatoa pesa. Kila mwenye kwenye meza walalikwa pesa. Kama watu wanajua tatizo lenyewe. Lau kama ingelikuwa wale watu wana uwezo mkubwa, matajiri kweli kweli, wanaamua kutoa zawadi. Akhi, mtu wenyewe ukimtazama kakopa. Huyo mwenye harusi kakopa, kalazimisha michango, maana kuna michango ya kulazimisha hiyo. Halafu jingine sasa baya zaidi, baada ya kwamba ishamalizika harusi, wale wote hamjui tena wale. Ngoma nayo mwenyewe anatafuta mchele wa kupata, hapati wapi anaupata? Nyumba aliyokodi kakodi miezi 6, baada ya miezi 6 anatafuta kodi ya nyumba, bwana harusi huyo. Ule ufahari watu wa kazi gani mliofanya kwenye harusi? Pesa ile si ilikuwa inatakiwa zaidi muiwekeze katika maisha yenu mnayokwenda nayo. Mtihani, mtihani. Watu wanashindwa kufahamu mambo gani ya lazima katika ndoa na mambo gani ya sunna na mambo gani yanaitwa batar, ni israf. Sadaka itolewe. Tumesoma katika nyuma kule mlango wa walima, au sio? Mtu achinje mbuzi, alishe watu, ile ni baraka. Lakini kama huna uwezo, mambo lazima ufanye. Basi sasa watu wanafanya zaidi hayo. Yaani harusi moja ya mtu maskini na zaka anaitafuta huyo Ramadhani, lakini harusi yake ukiipiga hesabu, harusi ya mwanawe katumia milioni 25 30. Nini naye atajwe katika mji, naye yumo. Ya nini yote hayo? Si ungetumia milioni 5 tu na shughuli ushaifanya. Milioni 20 wekeza, fanya jambo la maana katika maisha ya mwanao. Hakadha. Lakini wapi?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.